Bwana Yusufu, mambo vipi mzee?
Bwana, mambo yanaenda vizuri.
Kabisa.
Good.
Kwa mara nyingine tena ndani ya Simba Fans TV, unajisikiaje kukutembelea?
Mimi najisikia vizuri kwa sababu kitu ambacho nakihitaji kwangu mimi ni kuendelea kuwapa burudani ya kile ambacho mashabiki zangu wanakihitaji. So nikiona mnanifuata kama hivi, kwangu mimi najisikia furaha.
Au sio?
Na ndio maana nafanya vizuri ili mashabiki waendelee kunifuatilia.
Yes.
Yeah.
Kwa ambaye anakufuatilia kutoka hapa ndani ya Simba Fans TV, hebu muelezee kidogo unafanya nini na mambo mengine kama hivyo kwanza, ili apate kufahamu zaidi.
Ya, mimi ni kijana ambaye najaribu kuchambua mpira kuendana na
Unachambua sio kujaribu. Unaweza sana mzee mwenzangu, kidogo nikurekebishe.
kwangu mimi siamini, yani kwa namna ambavyo nachambua nahisi sijafikia ile level ambayo nahitaji. So ndio maana nasema najaribu kwa sababu kuna namna ambavyo nahitaji kuwa, so naendelea kujijenga kuwa vile ambavyo nataka. Lakini kitu kingine ambacho naweza kufanya, naweza pia kutangaza mpira ya kama Baraka Addison Mpenja, sauti ya radi, najiita Mwambo Malila. Lakini pia naweza kuisoma taarifa ya habari, unajua, yani kuwa kama unafuatilia wanaosoma taarifa ya habari, namna ambavyo walivyo naweza kufanya vile vile ama zaidi ya walivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo namshukuru Mungu ameweza kunibariki, naweza kuvifanya vyote kwa pamoja, na najivunia kuwa miongoni mwa wale ambao wanajulikana na baadhi ya watu, kwa sababu sidhani kama najulikana kihivyo kwa namna ambavyo mimi nahitaji. Kwa hiyo namshukuru Mungu na kila ambaye anacho kipaji, kwa maana namsihi kila ambaye anacho kipaji aendelee kukionyesha na asikate tamaa na kile ambacho uko nacho. Endelee kukipigania kipaji chake. One day Mungu atabless. Yeah, atafikia mahali.
Kwa maana hiyo tuseme kwamba Yusuf ni full package. Na anaweza kufanya hiki, anaweza kufanya kile na hivi. Bana, hongera sana na Mwenyezi Mungu atakujalia kufika pale ambapo unatamani na unastahili kufika. Tuachane na hayo Yusuf. Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea kushika hatamu mara baada ya mapumziko ya AFCON. Simba Sports Club walikuwa kanda ya Ziwa michezo minne wakifanikiwa kuibuka na alama 10 kati ya 12 ambazo walikwenda kuzitafuta. Wanarejea Dar es Salaam, ni mchezo dhidi ya JKT Tanzania, ama inawezekana pia ukapigwa pale mkoani Shinyanga. Kiufupi kwanza, ligi tangu iliporudi baada ya AFCON imekuwa ligi ya aina gani?
Imekuwa ligi ngumu sana kwa sababu timu zilipata wakati wa kuangalia wapi ambapo walikosea wakati ligi inaendelea, lakini pia hata makocha walipata wakati mzuri wa kuweka vile vitu ambavyo wao walikuwa wanahitaji. Kwa maana ukizungumza hivyo, kuna baadhi ya makocha ambao waliingia wakikuta timu tayari ipo kwenye ile kwa maana ya mbio za ubingwa. Kuna baadhi ya makocha ambao walifukuzwa then wao wakaingia. Kwa hiyo walikosa ule wakati wa kuweka zile mbinu zao ama vitu vyao ambavyo wanaamini wanaweza kuvifanya na timu ikaendelea kuwa bora. So kwa muda ambao waliupata ilikuwa ni wakati wao kuendelea kuweka vitu vyao taratibu huku wakiwa wanaendelea na mbio za ubingwa. Lakini yote kwa yote ligi imeanza na kila mmoja tunaona namna ambavyo kwa sasa anacheza mechi zake. Mechi zimekuwa ngumu sana, baadhi ya timu zinapata matokeo baada ya dakika, yani kwenda dakika za jioni.
Sema jasho na damu.
Yeah, zile dakika za jioni kabisa. Kwa hiyo unaona namna ambavyo ligi imekuwa ngumu, na kwa asilimia kubwa si kama ambavyo ligi ilianza, kwa maana ule ugumu ambao tulikuwa tunaupata kwenye kipindi cha ligi wakati inaanza si wa sasa. Kuna wakati timu zilikuwa zinashinda idadi ya magoli mengi kuliko hivi sasa. Kwa hiyo unaona namna ambavyo ligi imekuwa ngumu, lakini yote kwa yote tutegemee mechi kuwa nzuri kati ya Simba na JKT Tanzania, kwa sababu ukija kuizungumzia Simba ni timu ambayo ina malengo ya kushindana kutafuta ubingwa. Lakini zaidi kama JKT Tanzania au akina Polisi Tanzania ni timu ambazo wao malengo yao si makubwa sana kwenye kutafuta ubingwa, lakini wapo kwenye yale malengo ya kumaliza kwenye top 4 kwa maana ya ligi, kumaliza kwenye zile nafasi za 4 za juu. Ni kitu ambacho wao huwa wanakipigania zaidi, kwa maana ya kupata zile fursa za kushiriki aidha kwenye michuano ya kimataifa, ama wanaamini wakishiriki na kufikia kwenye hizo hatua, kwa wao inakuwa ni malengo mazuri na kuna kiasi cha pesa ambazo kinakuwa kinaongezeka kwenye nafasi ambayo unaimaliza, sio? Kuna Azam ameweka hela, Namna ambavyo kwenye kila mshindi, kwenye kila nafasi ambayo unakuwa kuna pesa ambayo unaipata. Kwa hiyo namna ambavyo unajiweka kwenye nafasi nzuri ndivyo ambavyo pesa inaongezeka. Kwa hiyo malengo ya Simba na Polisi Tanzania huwa ni tofauti hata tunapoingia kwenye mechi. Polisi Tanzania wakipata sare dhidi ya Simba, kwa wao wanahisi ni matokeo mazuri kwa upande wao. Lakini Simba kupata sare kwa wao wanahisi ni kama wamepoteza. Kwa hiyo unaona huo tofauti ambapo unaziweka upo kwenye hizi timu za madaraja ya chini na madaraja ya juu. Hata Simba tu ikikosa matokeo ama ikitoa sare, react kubwa inatoka kwa mashabiki kuelekea kwenye timu ama kwenye uongozi. Ni tofauti na JKT Tanzania wakipata sare dhidi ya Simba, kwa wao wanaamini ni mafanikio mazuri. Kwa hiyo hiyo tu, huo utofauti ambao uliopo ndio unaifanya mechi kuwa ngumu. Kwa maana ya Simba kuhakikisha wanapambana kupata alama tatu, kuendelea kujiweka kwenye ile eneo la kugombania ubingwa, au ukizingatia mpinzani wao kuna gepo ambalo wameliweka kati yao na wao. Kwa hiyo siamini kama Simba ataingia kwenye mechi kinyonge na kutaka sare ama matokeo yote zaidi ya ushindi. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu, lakini yote kwa yote kwangu mimi naipa nafasi Simba ya kushinda.
Yes. Mara nyingi tunapokwenda kwenye mechi, Abdelhak Benchikha amekuwa hatabiriki, amekuwa akifanya rotation mbalimbali na wakati mwingine zinaonekana kumlipa, wakati mwingine zinaonekana kuto kuwa hasi. Kwa upande wako, hiki anachokifanya Benchikha kina faida ipi kwa wachezaji na timu kiujumla?
Kwa maana matokeo kuto kumlipa, hiyo ni duniani kote. Sababu unavyofanya ni kama unacheza kamari, aidha ikulipe ama isikulipe. Lakini kwangu mimi namkubali sana, napenda kile ambacho anakifanya, kwa sababu aina ya huyu kocha ni ngumu sana kumtabiri leo ataingieje, kwa maana inakupa hata wewe mpinzani wake ugumu wa kujua namna gani ya kuingia kwenda kumzuia ama namna gani ya kwenda kucheza naye ili uweze kupata matokeo. Ni aina ya kocha ambaye kama si kufanya rotation za wachezaji basi hata mfumo utabadilika. Kwa hiyo kwangu hiyo tu inawakumbusha kwa wachezaji kila mmoja yupo kutafuta nafasi ya kucheza, na kama utafanya vizuri, na kwangu mimi siamini kama kuna kocha ambaye kuna mchezaji anafanya vizuri ama anatimiza majukumu kwa usahihi then akamwacha nje. Jambo ambalo haliwezekani, kwa sababu pia kocha anataka wachezaji wafanye vizuri ili kibarua chake kiendelee kuwepo ndani ya hiyo taasisi ambayo anafanya kazi. Kwa hiyo aina ya kocha Abdullah Benchikha, na kwangu mimi ni aina ya kocha ambaye napenda kile ambacho anakifanya, kwa sababu ni makocha wachache ambao wanaweza kumwaminisha mchezaji kuwa unaweza na akakupa hiyo na akakupa hiyo nafasi ya kufanya hivyo. Wengi mashabiki wengi wamekuwa wakimlalamikia Fred Michael kwamba si mchezaji ambaye anaonekana ni mzuri sana kwenye kuzitumia nafasi ama kuwa katili ndani ya lango la timu pinzani, lakini bado kocha anamwaminisha kuwa kuna kitu ambacho unacho na naamini kwenye kukupa nafasi unaweza kunipa hicho kitu. Amekuwa akifanya hivyo. Ni mara kadhaa, kwa maana kama mchezaji utamkatisha tamaa kuwa hawezi na ukamwacha kuto kumpa nafasi, ndipo ambapo unaua kipaji chake. Kibu Dennis wakati wa Robertinho, kuna namna ambavyo alikuwa anapigwa mawe sana na wachambuzi ama hata mashabiki, lakini kocha aliendelea kumwamini na kuamini kuwa kuna kitu ambacho yuko nacho Kibu Dennis, na hivi sasa panga kikosi cha Simba hawezi kumwacha Kibu Dennis nje. Unaona, kwa hiyo ili mchezaji uendelee kumuimarisha ama kumfanya endelee kuwa bora, kwanza lazima umwamini. Then baada ya kumwamini ile inabaki sasa kwa kocha, kwa maana ya mchezaji kuona hii imani ambayo anaipata kwa kocha, kuna kitu ambacho anatakiwa kukifanya zaidi. So ashindwe yeye mchezaji, lakini wewe nafasi tayari ushampa. Kwa hiyo kwa kocha kuanza na baadhi ya mifumo tofauti tofauti ama kuamini wachezaji ambao mashabiki wanahisi hafai, kwangu mimi mashabiki hatutaki kukalili mchezaji wa kuanza. Kwa mfano kama Young Africans, utofauti wa Benchikha na Miguel Gamondi unaonekana. Kipindi cha Nabi tulikuwa tunaona rotation za mara kwa mara, wachezaji tofauti tofauti wanacheza na kila mmoja alikuwa anapata nafasi, na ile kitu iliwajengea wachezaji kuwa na ile hali ya kujiamini kuwa nikipata nafasi natakiwa kufanya zaidi ya mwenzangu ama kufanya kwenye level yangu. Tuliona, lakini kwa sasa kwa Miguel Gamondi hiko kitu hakipo, na ndio maana kuna baadhi ya wachezaji wakikosekana unaona ile Young Africans ambayo wengi waitegemei.
Kuna mechi moja ametoka hapa kwa amezuzwa na Khalid Aucho. Young Africans ilionekana kuzidiwa sana na ilikuwa ni mechi kama si mashujaa ya mashujaa, unaona ile kitu. Kwa hiyo kama una ile hali ya kuamini wachezaji na kuwapa nafasi, maana yake unawatengenezea confidence ya kuendelea kujiamini na kuwajenga kwenye kile ambacho wewe unakihitaji kutoka kwa.
Bana Yusuf, mechi ya mwisho Simba Sports Club walicheza pale Mwanza dhidi ya Geita Gold na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao moja, lakini pia hawajafungwa hata mchezo mmoja katika zile harakati zao pale kanda ya Ziwa. Hii inaweza kuwa turning point ya wao kuendelea kurejea kwenye mbio za ubingwa ama?
Ya kwanza ni wapongeze kwa sababu kwenye mechi za mikoani timu nyingi zina struggle, lakini wao waliweza kufanya vizuri wakapata hizo alama 10 then wakapata sare dhidi ya Azam. Kwa hiyo kwangu mimi naamini bado wana nafasi ya kuendelea kugombania kile ambacho wao wanakiamini. Kama lengo ni ubingwa, basi ni mapema kukata tamaa na kuamini kuwa mpinzani wao ana nafasi kubwa ya kuchukua huo ubingwa. Kocha nadhani anajua majukumu ya kile ambacho anatakiwa kukifanya ndani ya timu, lakini pia hata kocha mwenyewe Abdullah Benchika aliwahi kusema hajaja Tanzania kufanya ya kuuza sura, alichokuja ni kutafuta makombe na kuweka kwenye taasisi ya Simba. Kwa hiyo naamini ni kocha ambaye anajua kile ambacho anakifanya. Laidi tu tutegemee matokeo ya mpira, kwa sababu namna ambavyo unapanga pia sayansi ya mpira kuna namna ambavyo inaamua. Kwa hiyo mimi naamini ni mapema wao kukata tamaa, lakini waendelee kufanya kile ambacho wanaamini ni sawa.
Yes. Yusuf, kwa kumalizia, Simba wamefanya maingizo ya washambuliaji ambayo wengine baadhi ya watu wanasema kwamba wamefanikiwa kwa sababu tayari wameshatumbukiza mpira wavuni, lakini baadhi yao wameonekana wanasema kwamba bado hawatoshi, hawajafanya kile ambacho walitegemea kuifanya, ambacho walishindwa kuifanya kina Jean Othos Baleke na Moses Phiri. Kwa upande wako, kwa namna ambavyo unaona sayansi ya mpira, ni washambuliaji wa aina gani wanaweza kuifikisha Simba pale ambapo inastahili kufika?
Kwanza lazima tujue kwenye dirisha dogo ni very expensive sana, yani kupata mchezaji ambaye ni bora na kwa gharama ambalo ni gumu, kwa maana kumpata mchezaji ambaye anakuwa kwenye lile daraja la ubora, kwa maana ule ubora wa hali ya juu, kumpata kwenye dirisha dogo huwa ni ngumu zaidi. Tu utamchukua mchezaji ambaye unaamini kulingana na kile ambacho umemuona nacho, ukiongezea vile vya kocha unaweza kumjenga kuwa bora. Kwangu mimi naamini ni sajili ambazo kwa huwezi kuwadai, ni mapema. Aina ya magoli ambayo wanayo hivi sasa huwezi kuwalaumu, kwa sababu wameingia dirisha dogo wakaikuta timu ipo kwenye ule muunganiko wao, wakalazimika kuingia kwenye ile formula ya timu na wameweza kufanya kile ambacho tumekiona. Ni mapema kuzungumza hivyo, lakini naamini uwanja wa mazoezi kuna kazi kubwa ambayo Abdullah Benchika anaiwasilisha kwa wachezaji, ukizingatia na mechi za klabu bingwa barani Afrika na zaidi, na ndio maana tumeendelea kuona rotation za mara kwa mara. Kuna kitu ambacho anakitafuta na naamini kitamsaidia kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni mapema kusema ni wabaya ama ni wazuri, lakini kwa kile ambacho wamekifanya hadi hivi sasa kwangu mimi siwezi kuwadai.
Yes, bana, shukrani sana Yusuf. Lakini kwa kumalizia, awali uliniambia kwamba una kipaji cha kutangaza mpira, una kipaji cha kusoma habari, uchambuzi tumeshasikia hapo madini kutoka kwako. Kati ya hivi viwili ambavyo vimebaki, kutangaza mpira ama kusoma taarifa habari, ni kipi ambacho wana Simba kutoka ndani ya Simba Fans TV, lakini pia wapenda michezo na wadau wa michezo mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni wanaweza kukisikia kutoka kwako muda huu?
Mtangazaji, kwa sababu
Watangazaji, okay, mimi sitaki nini, nikupe maiki nikushikie.
ni vyovyote vile.
Basi kwa heshima naomba nikushikie au nikukabidhi.
Sawa.
Tangaza goli la leo.
Gola.
Goli la Simba dhidi ya Geita Gold.
Sasa hii ni ngumu kwa sasa.
Kuwa huru, kuwa huru, tangaza kitu chochote, goli lolote ambalo limewahi kukufurahisha kwenye
Mimi nitatangaza mechi.
tangaza mechi. Ongelea kitu kusifu.
Kamwene Tanzania, kamwene ulimwengu wa soka, karibu kwenye hatua za nusu. Ni nusu michuano ya kimataifa, robo finali.
Sawa, ni hatua robo finali. Tufanye ni robo finali.
Yeah. Kamwene Tanzania, kamwene ulimwengu wa soka, karibu kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni Simba dhidi ya ASEC Mimosas, mechi yenye matumaini kwa upande wa Simba kuisaka hatua inayofuata Itawezekana kocha mkuu Abdallah Benchikha akifanya kile ambacho anaamini kinaweza kumpa matokeo mazuri. Kikosi cha Simba leo kina mabadiliko sana na kile ambacho kimecheza kwenye mechi ya mwisho. Luis Jose Miquissone akionekana kurejea kwenye mfumo wa kile ambacho wengi wanakitamani kukiona kwake, lakini Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye amekuwa na sintofahamu kuhusiana na timu yake, lakini kwa hivi sasa anarejea kwenye uwanja. Nini tutegemee kutoka kwake? Inatosha sana.